Na kwa jina la Teofrida Kaonga ni mama wa miaka 56, mkazi wa kijiji cha Matenje, wilaya ya Nyasa, hapa mkoani Ruvuma. Ni mama anayeishi na ulemavu wa viungo vya miguu. Kwa miaka yote hiyo, anasema ameishi kwa maisha ya tabu akiwa na tambaa.
Matatizo yangu mengi tu, naishi kwa tabu, sina raha, angalau nafanya kazi ya kulima hivyo hivyo, shida nitafanyaje? Familia zangu ni ngumu, hawana uwezo wa kunisaidia mimi.
Akiwa darasa la 4, mama huyu alikataa kuwa tegemezi. Alianza kujihusisha na shughuli mbalimbali za kumfanya aweze kujikimu.
Nimeanza kulima nipo darasa la 4. Ndio nimeanza kulima. Hata shuleni uniform, daftari nilikuwa najiozea mimi mwenyewe, madimba kulima, kuuza mpunga mimi mwenyewe. Naweza kulima madimba, kulatika matuta yote mnayoyaona nalima. Shamba namaliza, nalima kwa hivi hivi shida. Ni familia zangu nilishe, tafanyaje? Sina msaada wowote ule.
Teofrida amebahatika kupata mtoto mmoja wa kike ambaye kwa sasa ameolewa maeneo mengine. Hivyo kipindi cha kwenda shambani, mama huyu analazimika kutambaa umbali wa kilomita 5 hadi shambani.
Mama yangu analima, anafanya kila kazi, anaosha vyombo, anafua, kila kazi anafanya. Changamoto ndo zipo kama zote. Huyu si mlemavu. Changamoto anazo kama kulima, anaenda kulima kwenye matope, kwenye maji.
Huyu mama ana changamoto kubwa. Sababu hapa ni kazi kubwa inayofanyika. Mama kama yeye, maskini kama yeye, shughuli zote anafanya yeye kutumia tu nguvu zake mwenyewe, sababu Mungu ameshampa nguvu. Kupika anapika, kufua anafua, lakini ni changamoto. Sababu maji hachoti, shambani beba miogo habebi, kila kitu tunaomba msaada.
Lakini wahenga walisema Mungu hamtupi mja wake. Kule kwetu Zanzibari, mwimbaji mmoja alisikika akiimba, Mungu akitaka kukupa akuandikii barua. Ndicho kilichotokea kwa huyu mama baada ya msamaria mwema kujitokeza na kumpatia kiti mwendo.
Kitu cha kwanza lazima nimshukuru Mungu kwa ajili ya yule mama. Kwa kweli yule mama ameonyesha mfano mkubwa sana kwa jamii kwamba kumbe ulemavu sio kubweteka kukaa chini, lakini una uwezo kufanya kitu. Yule mama ukitazama ni kwamba anaisaidia hata familia yake. Yeye ndo analima, anazalisha, lakini vivyo unaona kwamba anashughulika shughuli zote za nyumbani. Na anasema ulemavu aliupata toka akiwa shule ya msingi, lakini hajaacha, anaendelea kuzalisha. Na ndio maana kwamba tukaamua sasa na yeye tumsaidie kile ambacho tumeweza kumsaidia. Kwa hiyo mimi ni watake jamii hii ya wenzetu walemavu ambaye ana uwezo wa kufanya shughuli yoyote afanye kwa ajili ya kuzalisha.
Itanisaidia kwenda shambani, safarini, kanisani, itanisaidia tu.
Kutoka hapa mkoa wa Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwaijengo.